Kukimbia yako ndio ilifanya ukajoin police force. Wataka kukimbize wezi?
Hapana.
Umeshika wangapi so far?
Hiyo si kazi yangu. Hiyo si job yangu.
Mimi leo nimeingia kwa polisi niko la rada tena kwani ile A na ile
Mi ni mzee, mi huchukua opportunities na come. Plus it's vile nimekuambia injury away from retirement, so najaribu tu kuget as many things that I can do after.
Yeah.
So that's one of the things. I'm hoping that naweza kuwa ku manage sport ya police countrywide.
Oh, that's interesting.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria unataka after ukiretire uje wewe kijana uja unauza bangi.
Hapana. I'm sure kuna a lot of people who can do that.
No, they can never be enough because mapedi pia ni wengi. Onsongo pale. Naingia studio inanuka tu ganja farmer. Like kuniangalieni kwa macho. Yeah. Okay, so you're looking to manage the police sports.
At some point, yeah.
Yeah, but pia wanapiganga kazi.
Yeah. Of course, lazima kazi ipigwe.
Yeah. Kwanza like their football teams, their athletic teams,
No, si ushine sana national champ, so I'm sure they are doing well, but I'm sure we can do better as well.
yeah, they do fine.
So policies and all these things can be put in place.
Yeah. Okay.
Yeah.
So you train for how long for you to run for 9 seconds?
6 years.
You train for 6 years
6 years. But again, like hata 9 seconds kwanza the hardest part was moving from 10.3 seconds to 10.0.
To lose 0.3.
0.3. Took me 4 years.
Took you 4 years to lose.
4 years to lose 0.3 seconds. That was the hardest part. But then, body ikishapitanga threshold fulani, hakuna kurudi nyuma.
No, but you managed.
Hata uamshwe usiku utakimbia tu hiyo time.
Oh, mwili ishazoea.
Yeah, so mwili ishapita hiyo breaking point.
Yeah.
Yeah.
Inakuanga ni noma. Usha meet?
No, tuliongea, nilikuwa Jamaica last year, so he wasn't around, but tuliongea kwa phone. We had a video call with him.
Yaani umeenda mpaka Jamaica na umpigie simu.
Imagine. Alikuwa
Makushongpeng.
ameenda vacation na familia yake. Yeah.
Alijua unaenda ama ulimpoe tu. Niaje buda? Niko jom down. What are you doing in my yard? Will you not tell me who are you? Are you the number one sprinter? I done that before.
Ananitambua lakini ananitambua.
Onyini Mamorio?
Si ni Mamorio. Like hii athletics imenifanya nika notice manze kumeet wasee ni casual.
Ni easy tu.
I mean ni easy to like life, like life is ilinifanya nika view life differently kabisa.
Yeah, it's easy. Yeah.
Cause wase tumekuwa tuna admire kina Blake manze, tulikuwa tuna watch kwa TV tunasema wase kina Gatlin. Sasa ni wase unaweza kaa hivi text unamtumia message ana kureply. Anakuambia ni mnabonga stories tu za ufala hapo.
Rada Blake, this guy nakufinya.
Inakuaje?
Kwa mimi ready for ya.
Yeah, me ready for ya.
Yeah. Oh, interesting.
Yeah, but ni wase tu normal, una get? Like they're just normal guys.
Okay.
Yeah.
Not normal like IShowSpeed though.
We are not talking about that thing.
Yes, we gotta talk about it. Superstar akasema mimi nikiitwa nikimbie lazima wanilipe. Na sasa kama unajua IShowSpeed ni nani?
So many athletics fans out here.
Yeah.
Kuna time nimekuwa nikifanya ile routine yangu ya not routine but ile start sign yangu, and there are people who are doing it with me.
Ukienda
So ukifanya hivyo unaona mzee pia anaifanya, ukirusha unafanya, so hao sasa pia wanaifanya.
hebu ipige. Okay. Kevo umeshika? Panguza.
So hiyo inamaanisha I don't fear anybody on my left or right.
Panguza.
So tuna brush off two man.
Also you on the left, you on the right.
Yeah. Yeah.
Tunangoa nini hapa?
Flag mostly inakuanga hapa ama the logo ya Adidas, narusha juu, unairudisha hapo.
Oh, flag. Ehe. Rusha flag juu.
And then there's that, hii ni cheetah, so it's one of the fastest animals in the world.
Unaiweka hapo. So wewe ni cheetah.
Yeah.
Then soma label.
Yeah, you unaiweka in a good position. That's a C.
Oh, oh, cheat.
Yeah. Yeah.
Okay. Alafu after hapa cheetah inatoka nduki.
Sasa sasa hapo ni kutoka mbio.
Unajua kuna watu wengine wanakimbianga usiku na walipangwi.
The problem is unapata hawa wazee wanaweza operate tu usiku.
Yes. Nasikia
Alafu ndo hiyo.
Piti piti. Unasikia mtu amekanyaga mlango kudish. Unatoka hivi nje hakuna mzee.
Eh, bana. No,
There's a story that kuna there's an area.
Yeah.
Now that you're having all of these beautiful things happening in your life, when you look, in hindsight, what was your lowest moment coming up? What was that day that you remember unasema, kuna hii siku nilifika mwisho hapa nikajua sasa vitu zimefungana?
2021, that was my last year in athletics actually.
Last year?
Yeah, nilikuwa, that was my plan.
Oh.
Mi nilikuwa ni give up 2021 because kila kitu ilikuwa imefunga bana. Najua nilijaribu, nilitry sana for 4-5 years, things were not working out because nilikuwa nimedefer uni kukimbia. So now, like you're dedicating hours of training kwa hiyo sport and then haifunguki.
Hailipi.
Eh, hailipi pia, alafu time ina move.
Tizi, tizi, Nothing.
Eh, nothing. Mtoi ndo huyo bana anakaribia kuenda chuo, so lazima uanze kutafuta other options. So 2021 was my last year. Nilikuwa nimesema by June narudi rugby.
By the way, because you are rugby player
Yeah, I was a rugby player. Nilikuwa nishatafuta hadi coach. Nilikuwa nishatafuta coach.
So rugby inalipa, ilikuwa inalipa kuliko kukimbia then for you.
No, then Then for me I think that was making more sense. Yeah, 'cause athletics ilikuwa imekuwa hard bana. Yeah.
Aya, what changed?
So that year nilitry vitu mob sana. Nilitry hadi police recruitment ikakataa.
Alafu sasa wanakukujia. Surprise! Ilikataje na si nataka watu kukimbia na kuna meno 32. Una meno 32?
Nilikuwa na hizo vitu zote.
Una D minus?
Nilipata A minus. So that was what ilinitoa.
Oh.
Walisema we Eh, mbaya.
Oh, we ni chopi? Ulikuwa na A minor?
Nilipata A minor, ndugu.
Alafu unaenda kukimbia polisi? Kwani umechizi?
So, see, like, tulikuwa tunatafuta job, una get tumedefer from campo, like kurudi campo pia inakaa a stretch 'cause niko uni nafanya Bachelor of Science in Chem.
Ah, hiyo hata ingekutoa
So nilijua hii itakuwa a bit stretch, like sitapata instant job. So that's why nikasema acha nijaribu police. So tumeenda pale manzee, tumepiga recruitment kutoka asubuhi mpaka jioni, tumebaki wasee 10, wanatoa list, jina yangu haiko.
Maana watu wanakimbianga hizo vitu, bro.
Eh, bana.
Height, tattoo.
Sasa unajua sasa the difference was tulikuwa na sports, there's always a sports recruitment. So tulikuwa sawa sports. So at the time nilikuwa najulikana kiasi kwa athletics. So nikapigisha hadi wasee warm up manze. Nimewapigisha warm up the whole day bana.
Change.
Na psych juu najua hii kitu niko nayo. Next week naingia.
Wananicheki, wananicheki.
Hapo, of course.
Eh, mimi ndio kusema.
Kapita hadi medical test nini nini, but sikuwahi.
Surprise.
Yeah, that was in March. So then nikasema sasa hii Yeah, June mimi So then sasa hizo ndo time sasa tukaanza kupush mambo ya manager, kutafuta ma agents wa athletics, nini nini, but ilikuwa inajipa because my times were a bit fast.
April, May, June. Mwah. Sikuji huku tena.
Zilikuwa fast. Times zangu zilikuwa poa, hazikuwa mbaya. Because I remember in January that year nilikimbia one of the fastest times in the world. But then it was not perceived to be true because hawa sasa walikuwa wanaona Mkenya hizi kimbia hivyo. So wakasema, "Ah, huyu jamaa amesukumwa na upepo." Unajua.
Wow. Wow, really?
So unajua ukiambiwa hivyo inakuwa tricky because those results don't count. Yeah, so but then nilipata a bit of attention from some countries in Africa, so nikainvitiwa Nigeria, nikapiga race moja kali huko. And you remember Olympics ilikuwa imekuwa postponed 2021 juu ya COVID.
After COVID, yeah.
Yeah. So June time nafikiria tumemaliza mwendo na nika qualify kwenda Olympics, the Olympic trials, June 16 17th in 2021.
Who called you?
I mean, like we qualified. So nilikuwa nimeambiwa hizo matime zote nimekimbia huko nje, they don't count. So the only time that count ni kama utakimbia Kenya. So then nikakamkimbia Kenya na nikakimbia qualifying time ya Olympics, and that's how we got in.
Tara.
Yeah, and that's how everything ikafunguka.
Everything changed.
Everything changed from that moment.
So when you ran this Olympics, the qualification, was there money in it?
At that time I wasn't really looking at money, I was looking at opportunities. Because me, the only thing I want is a stage. Nilikuwa nataka tu stage. So me hata hiyo qualifying, I wasn't even Sikuwa najali about that. But of course, yeah, there's Olympic allowances zina come with it. But then for me it was about platform. Unacheki ile design unapewa platform, Olympics ni big stage bana. So hiyo ndo kitu nilikuwa naangalia.
That's true.
Yeah.
So you would say in all your biggest zile race umepiga noma, which one is the biggest that was life changing?
Siwezi pinpoint because it's been consistently good performances that has been putting me up.
Good performance, yeah.
Because athletics is tricky because if you run one good race and disappear, and then nobody will pay attention.
Tricky. Yeah.
Yeah, so hiyo consistently, hiyo kuqualify kwenda Olympics, and then when people bado wanashangaa shangaa, you've run your first sub 10, 9.96, 9.86, African record 97.
Yeah.
The following year you're running, winning the Commonwealth Games, winning the African Champ. So hizo zina accumulate into like making you who you are.
Okay.
Yeah.
Na zinakaa na maziwa mrefu.
Lazima like iko na do.
Hey.
Iko na do.
What is the biggest ever amount you've ever received? The first one. Ile mpaka ukashtuka. Ehe.
That nikasema yenyewe hii athletics iko na chapa. Then the next time was now in 2021.
Yeah.
Allowance ya Olympics ikaingia. And then it was around 800 Gs.
How much was it?
Yeah.
Yo, that's sick money.
And then plus my local allowances ilikuwa inafika around mita.
Ting ting balance ndio hiyo. Ulidu?
The good thing about Olympics ni unakaa hivi tu kwa team, unasikia sijui nani amekaa kuwaona, anawarushia kakitu. Sijui nani amekaa anawarushia kakitu.
Muna collect.
Mna collect do. By the time nikaa last Olympics nilikuwa naona wazao wanabuy magari wakiwa camp huko France. Sana buy gari na hata hajaiona. Pesa imekuwa mingi.
Kakijipa kanajipa, eh?
Ikijipa inajipa.
Hey, kijipa inajipa.
So that was the next payment, and then that was the year that I signed a couple of contracts.
Yeah.
Yeah.
What's the biggest amount of money you've ever made from athletics?
Chapa ni mob.
No, ile umoja, si zile tudogo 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 tudogo.
Like from
Either an endorsement, either competing, something.
siwezi sema cause kuna zenye zinatoshana, kuna zenye ziko more than ingine.
Hizo zinatoshana ni ngapi? Just ballpark. What I'm trying to do is this, yeah? There's someone watching who probably is in athletics. Is a young cat somewhere trying, anaona ni kama I make dough, ni kama I make sense, whatever. And just wanna build the idea in their head so they know nikikimbia na nikuwe disciplined, naweza angukia mita 10.
Oh, yeah.
Time ishikana.
No, pia hiyo it's arguable because
Yeah.
you have to be smart. Because you see, let's say from a race, you're getting, some athletes don't even know they should be getting appearance fees, because you should be getting an appearance fee to appear to a race. You understand?
Fee.
So that's something that people don't really understand.
Appearance fee.
Yeah, appearance fees. So it depends.
Hiyo ndo ngapi?
It depends with the level of competition and who you are as well.
Okay.
So cheki level, ukifika level umewin major championships, like uko na global medal or maybe a Commonwealth gold or a African champs medal, you're looking at Paris, you're looking at $30,000
Okay.
appearance fee. So some athletes really don't understand that.
That's appearance fee.
Yeah, hiyo ni appearance fee.
30,000.
Yeah. So ukiongeza hapo ma incentives za ukikimbia time fulani, organizer anakurushia kapake fulani, ukikimbia hii time ama ukibreak record ya hiyo event unarushiwa do fulani.
Wow.
Yeah, so you have to be smart. Like unafaa ujue hizi vitu ziko kwa sport. Because I mean running is one thing, but the brand itself is another. Because how you package yourself and how you brand yourself outside track, hizo ndo vitu zinaleta do. So unaweza pata msee ako na the same accolades, even more than me, but the life ana live is not the same.
Okay.
Yeah, because of how you putting yourself out there.
That's true.
Yeah.
Then also where you're putting your money. Because some spend it as fast as they come, as fast as they go.
Exactly. The problem we have is athletes, not even athletes, sportsmen, tunasahau hii career iko na mwisho. So we forget, yeah, we forget that it comes to an end at some point.
Yeah, on a lifeline. Yeah.
Inafikanga point you're so big and you're so famous, money inakuja inakublind.
It's too much, it's coming in everywhere. You think it will come like that forever.
Inakuja from so unacheki ikikam hivyo manze, kawe ni msee unapenda kuspend do, utaenda up umespend too money because unajua kesho pia si kutakuwa na, but the moment una realize manze kutakuwa na an end to this.
Yeah.
The problem is We are an injury away from retirement, tuna get?
That is true.
So huwezi jua like what might happen. So hiyo the moment yenye unafika hivi place and then you're not saving that money. So most of our athletes wana end up with disasters. But then ukirealize kuna an end to this, it even makes you more humble. Inakufa realize yenyewe, as much as niko na talent, kuna siku nitarudi tu kwa wasee.
So ishi poa na Na wadhi.
Ishi poa na wasee. Yeah.
How do you